Na popote ulipo, hujambo mtazamaji. Jumatatu hii ya tarehe 26 mwezi wa Novemba 2012, karibu kwenye taarifa kamili za KTN leo. Ni Temanzu.
Na huku tukisalia na siku chache tu kabla ya kukamilisha mwaka 2012, nasema shukran sana kwa kujiunga nasi. Jina langu ni Lulu Hassan, karibu.
Na mtazamaji, katika baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele jioni ya leo:
Mshukiwa wa mauaji ya maafisa watatu wa kijeshi Garissa akamatwa.
usajili wa wapiga kura waenda mwendo wa kobe.
Siku nyingine hapo akanichapa 2008 alinichapa karibu nikufe.
Kampeni ya siku 16 dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia ya ng'oa nanga, hali iko vipi mashinani?
Na kwenye michezo, je, Jan Koops yupo na klabu ya FC Leopards au la? Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Basi katika taarifa ambayo tumeipa kipaumbele, harakati za tume ya IEBC zilizolenga kuwasajili wapiga kura milioni 3.8 katika kipindi cha wiki moja iliyopita imefeli. Haya yamebainika hii leo katika taarifa ambayo ilitolewa na IEBC. Kufikia sasa, mtazamaji, takriban watu milioni 2.8 ndio ambao wamejitokeza kujiandikisha kuwa wapiga kura, ikizingatiwa kwamba zimesalia siku 22 pekee. Je, IEBC itaweza kutimiza malengo yake? Na je, mbona Wakenya wanasusia shughuli hii muhimu?
Tume ya IEBC ililenga kuwasajili wapiga kura milioni 18, lakini ripoti waliotoa hii leo imebainisha kwamba makadirio yao ya mwezi huu yana upungufu wa wapiga kura milioni 1. Katika muda wa juma moja walitaraji kuwa wangesajili wapiga kura milioni 3.7, lakini kufikia siku ya Jumamosi iliyopita walifanikiwa kusajili wapiga kura milioni 2.8 ambayo ni asilimia 75. Eneo la Thika ndilo linaongoza kwa idadi kubwa ya wapiga kura waliojitokeza kujiandikisha, ambapo kufikia sasa wapiga kura 200,000 wamesajiliwa. Nairobi inafuata kwa takriban wapiga kura 271,000. Maeneo mengine yaliyo na idadi kubwa ni Kakamega, Bonde ya Kati na Nyanza ya Kati. Wajir na Mandera wameshikilia mkia kwa idadi ndogo ya watu, takriban watu 23,000 ndio wamejitokeza kusajiliwa. Mashariki ya Juu watu 24,200 ndio waliojitokeza. Garissa watu 32,300 na Pwani Kaskazini watu 92,400. Kwa mtazamo wa makadirio haya ni wazi kwamba maeneo ya kaskazini mashariki ndio yenye upungufu mkubwa, hali inayokisiwa kutokana na utovu wa usalama ambao umekuwa ukishuhudiwa eneo hilo na kusababisha kucheleweshwa kuanzishwa kwa zoezi hilo. Tangu kuanzishwa kwa shughuli hii pia kumekuwepo hitilafu za mitambo na baadhi ya maafisa kuonekana kulemewa na mashine hizo. IEBC imesema matatizo hayo yametatuliwa na kwamba wanatumai juma hili mambo yatakuwa shwari. Ziara yetu katika baadhi ya vituo hapa jijini imetudhihirishia taswira ya kuogofya. Katika baadhi ya vituo idadi ya waliojitokeza ni chache mno, huku vituo vingine vikisalia tupu. Je, ni kwamba Wakenya wamechoshwa na uchaguzi? Hawakuhamasishwa vyema kuhusu shughuli hii, au ni ule mtindo wa kusubiri dakika za mwisho? Zubeda Kome, KTN Leo.
Na mtazamaji, basi kufuatia taarifa hiyo ambayo imetufungulia jamvi la KTN leo, ndio tunakushirikisha kwenye taarifa zetu kupitia swali la kauli yako. Na jioni hii mtazamaji, tunakuuliza je, tume ya IEBC itaafikia lengo lao la wapiga kura milioni 18? Unadhani tume ya IEBC itaweza kufikia lengo lao la kuwasajili wapiga kura milioni 18? Mtazamaji, kushiriki ni rahisi, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, unalituma kwa nambari 8040. Nambari ni 8040. Bila shaka wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN leo, basi tutakupa matokeo kamili ya kauli yako.
Naam, kwa sasa tuelekee katika taarifa inayofungamana na masuala ya kiusalama ambapo tunaarifiwa kwamba machifu 33 kuachishwa kazi, 8 kufikishwa mahakamani kwa mashtaka ya mauaji ndio jinamizi linaloandama machifu kufuatia kudorora kwa usalama humu nchini.
Swali ibuka ni je, ni haki kuwabebesha mzigo wa lawama machifu ilhali taasisi za usalama na wakuu wa usalama wanakwepa mkono wa sheria? Waziri wa usalama wa ndani na kamishna wa polisi waliungama kwamba upungufu wa rasilimali na bajeti ndogo kwa taasisi za usalama ni kikazo kikubwa cha polisi kuendesha operesheni zao. Hivyo swali tunalojiuliza, hatua dhidi ya machifu na kuziba nyufa ilhali ukuta uko mashakani. Haya yanajiri huku mshukiwa mmoja akitiwa nguvuni kufuatia mauaji ya wanajeshi watatu huko Garissa.
Ndiyo matukio yaliyogubika Garissa baada ya wanajeshi watatu kuuawa, na sasa huenda kitendawili cha nani waliotekeleza kitendo hicho kikateguliwa. Hii ni baada ya mshukiwa mmoja kutiwa nguvuni. Mshukiwa huyo raia wa Kisomali alikamatwa katika eneo linalojulikana kama Hulugu mpakani mwa Kenya na Somalia alipokuwa anajaribu kutoroka. Polisi wanasema mshukiwa huyo ambaye amejitambulisha kama kamanda wa kundi la Al-Shabaab amekiri kuhusika katika mauaji hayo ya wanajeshi. Kwa sasa bado anahojiwa mjini Garissa kabla ya kufunguliwa mashtaka. Kutiwa mbaroni kwa mshukiwa huyo kumejiri siku moja tu baada ya machifu 33 kufutwa kazi huko Garissa kwa madai ya kuzembea katika vita dhidi ya Al-Shabaab. Hii si mara ya kwanza kwa machifu kujipata kibindoni. Mauaji huko Tana Delta yalipotokea, machifu wanne walikamatwa na kushtakiwa. Baragoi haikuwa tofauti. Baada ya polisi zaidi ya 40 kuuawa, machifu wanne walikuwa kizimbani huko Maralal wakikabiliwa na mashtaka ya mauaji. Jukumu la kutoa usalama kwa wote ni la serikali, ingawa chifu ni kiungo muhimu kati ya mwananchi na serikali. Kuwaadhibu katika swala zima la kudorora kwa usalama ni haki. Serikali ilikiri kuwa polisi hawana rasilimali za kutosha kuimarisha usalama kutokana na matatizo chungu nzima. Kama polisi wana udhaifu, chifu ndiye ataweza.
I don't want to use the term you are using about frustration, because really there is nothing like frustration in our work, because you do with the tools which you have. But what we are saying, we could do better with better equipment.
Security agencies are underfunded by 48% of the budget required. We requested for 125 billion this financial year, and we were only allocated 65.
Pale kiongozi wa MRC Omar Mamnwadzi alipokamatwa huko Kilifi, ghadhabu za wafuasi wake zilimwendea naibu chifu wa Kombani Salim Chanzo alipovamiwa na kuuawa. Inaaminika Chanzo aliuawa kwa madai ndiye aliyetoa taarifa zilizopelekea polisi kumkamata Mamnwadzi. Mtego mwingine wa machifu. Munira Muhammad, KTN Leo.
Naam, mtazamaji, je, wafahamu siku 16 ambazo zimetengwa kote duniani kuelimisha na kukomesha visa vya dhulma ya jinsia vinavyofanywa kote duniani?
Naam, wanakamati wa mashirika mbalimbali ikiwemo ile kamati ya kijinsia na mashirika yasiyo ya kiserikali yaliungana na wakazi vijijini ili kuelimisha kuhusu haki zao.
Wake kwa waume wakiwa waathiriwa wakuu wa dhulma za kijinsia. Mwanahabari Saida Swaleh aliweza kuzungumza na baadhi yao ama waathiriwa hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Siku nyingine hapo akanichapa 2008 alinichapa karibu nikufe. Mpaka nililazwa hosi.
Stella, mkazi wa mtaa Kariobangi, alidhalilishwa na mpenzi wake. Ugomvi ulianza alipotungua mimba na mumewe ambaye baadaye alimkana mwanawe, usiku ukiwa mrefu zaidi kwa mateso aliyopata.
Ananichapa kama mwanaume, anarusha teke. Siku nyingine hapo anakunja skamata, ile kitu tu atapata tu mbele yake, hiyo ndio atatumia.
Majirani wakimdharau licha ya kushuhudia kichapo alichopata kutoka kwa mpenziwe. Na kama wanawake wengine humu nchini, Stella anadai kuwa mashtaka yake yalipuuzwa na mapolisi hata baada ya kutoa karatasi hii aliyopewa hospitalini alipotafuta matibabu ya majeraha yake, Mola akibaki shahidi wake wa pekee.
Nilienda police post na wakunisaidia, wakakataa kunisaidia. It was painful. Wakaniambia without mwenye ataandika statement hakuna penye hiyo kesi itaenda.
Akiwa na watoto wawili, Stella alitoroka kwake na kuanza maisha yake upya ili kujinasua kutoka kwenye mikono ya mumewe. Lakini kisa cha Stella ni kimoja tu miongoni mwa maelfu humu nchini. Jambo la kusikitisha ni kuwa watoto huishia kubeba mzigo wa mateso hayo.
Maybe angemuua na singekuwa na mama. Na saa hizo hata alikuwa tu anashinda akilewa.
Wanaume pia hawajasazwa, huku visa vingi vikiripotiwa vya wanaume kudhulumiwa kijinsia, Haya yote yakiwa njia ya Kenya kushiriki katika siku 16 zilizotengwa kutoa ujumbe kuhusu dhuluma za kijinsia na kuelimisha wengi wasioelewa haki zao. Mashirika ambayo si ya kiserikali yametaja uraibu kama vile ulevi na hata umaskini kuwa sababu kuu ya vita vya kijinsia humu nchini. Na huku Kenya ikiungana na nchi zingine kote duniani katika kupigana vita dhidi ya vita kama hivi, wanawake kwa wanaume wengine wanaendelea kujificha na visa kama hivi. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa ifuatayo ninaanza na kunukuu: hamtozawadiwa uongozi humu nchini. Huu ndio ule ujumbe wa Rais Mwai Kibaki kwa wanawake kote nchini. Rais Kibaki aliyasema haya alipohutubia wanachama wa maendeleo ya wanawake katika hafla ya kuadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwa chama hicho. Aidha, kiongozi wa nchi ameongezea kusema kuwa ingawa katiba mpya inawapa wanawake nafasi bora ya uongozi, sharti watie bidii katika kazi zao.
Sherehe za kuadhimisha miaka 60 tangu Chama cha Maendeleo ya Wanawake kilipozinduliwa zilinoga, huku wakijivunia wanachama zaidi ya milioni 4 na zaidi ya mashirika 25,000 ya wanawake. Rais Mwai Kibaki, ambaye alihudhuria hafla hiyo iliyoandaliwa hapa jijini Nairobi, alijivunia juhudi za serikali katika kuboresha nafasi ya mwanamke katika jamii. Hata hivyo, aliwapa changamoto wanawake kutia bidii katika kazi zao.
The fact that we have accepted is very welcome, very welcome. But it is only that we have accepted. But to get that right, you have to seek it and to have worked hard at it.
Kwa upande wake, makamu wa rais wa Malawi Khumbo Kachali, aliyemwakilisha Rais Joyce Banda, alisema licha ya changamoto zinazowakumba wanawake katika shughuli zao, alisisitiza umuhimu wa kuhakikisha kwamba wanawake wanaimarika katika jamii.
If the continent continues to value girls and women less, overworked, underpaid, not schooled, and subject to violence of all kinds, we will not be able to create a peaceful and prosperous Africa.
Mwenyekiti wa chama hicho Rukia Subo amesema licha ya changamoto kama vile tamaduni na ukosefu wa ufadhili wa kuendeleza miradi walioanzisha, chama chao kinawaleta pamoja wanawake kote nchini kama njia mojawapo ya kuhamasisha kuhusu haki zao kisiasa, kiuchumi na kijamii. Mary Kilobi, KTN Leo.
Naam, kwingineko, serikali imemteua Muthui Kariuki kama msemaji wa serikali. Muthui amechukua nafasi ya Alfred Mutua ambaye alijiuzulu mwezi Septemba kuingia katika kinyang'anyiro cha siasa. Awali Muthui Kariuki alihudumu katika kitengo cha mawasiliano cha makamu wa rais Kalonzo Musyoka kama mshauri wake. Muthui aliteuliwa na mkuu wa utumishi wa umma Francis Kimemia.
Kwingineko, wenyeji kutoka mtaa wa Ganjoni katika kisiwa cha Mombasa waliwapa kichapo cha mnyama washukiwa wawili wa wizi wa mabavu ambao walishukiwa kuwasumbua wakazi katika mtaa huo. Haya na mengine mengi, mtazamaji, ni kwenye mseto wa kaunti mbalimbali.
Wakazi wa mtaa wa Ganjoni, kaunti ya Mombasa, waliwapiga na kuwajeruhi watu wawili wanaoshukiwa kuwa wezi wa kimabavu. Kulingana na wenyeji, watu hao wameshiriki katika uhalifu wakiwa wamejihami kuanzia mwezi jana. Kwa saa kadhaa, majirani walimiminika sehemu hii kuangalia na kuthibitisha ni wao, hasa baada ya kupewa kichapo ambacho hawakutarajia.
Waliingia kwa dadangu wakabisha mlango. Baada ya kubisha mlango, mtoto wa dadangu alimtambua yule alobisha mlango, anaitwa Ali. Alikuwa akiuza muhogo hapa mtaani Kilifi na alifanya kazi ya majumbani hapa mtaani Kilifi, kwa hivyo alikuwa anamjua.
Kwingineko, mgomo wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Kimathi uliishia pabaya pale wakazi wa mji wa Nyeri waliwageukia na kudai kuwa wanafunzi hao walikuwa wakitatiza shughuli zao za kila siku. Wanafunzi wa chuo walikuwa wakiandamana kuelekea afisi ya mkuu wa mkoa wakilalamikia ukosefu wa usalama katika makazi yao. Inadaiwa wanafunzi hao waliotupia mawe wapita njia na kuweka vizuizi kwenye barabara kuu ya Nyeri kuelekea Nanyuki, ndiposa wakazi wakaamua kukabiliana nao, na hapo ndipo maafisa wa polisi waliitwa kuingilia kati. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii ya Jumatatu, na kwenye swali la kauli yako kukumbusha tu mtazamaji ni kuwa leo tunakuuliza, je, tume ya IEBC wataweza kufikia lengo lao la wapiga kura milioni 18? Hawa ni wapiga kura ambao wamelenga kuwasajili. Je, tume ya IEBC wataweza kufikia lengo lao la kuwasajili wapiga kura milioni 18? Kushiriki ni rahisi mtazamaji, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, unalituma kwa nambari 8040. Nambari ni 8040. Bila shaka wakati tunapoelekea kumalizia malizia taarifa za KTN leo, basi tutakupa matokeo kamili ya kauli yako. Hebu sasa tupate kamusi ya leo, alafu baadaye taarifa za biashara leo pia zinakuja.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno manati. Neno hili lina maana sawa na panda. Mfano katika sentensi, tabia yake ya kutumia manati ilimtia mashakani. Naam, karibu kwa taarifa za biashara leo ambapo Benki Kuu ya Kenya imezindua kampeni rasmi ya kuwataka Wakenya watumie sarafu ili kukabiliana na upungufu uliopo kwenye soko. Taarifa hii na nyinginezo ni katika mkusanyiko wa habari za biashara.
Benki Kuu ya Kenya imezindua kampeni ya kuwataka Wakenya watumie zaidi sarafu. Hii imetokana na upungufu wa sarafu kwenye soko, haswa katika maduka ya jumla humu nchini. Kampeni hiyo ijulikanayo kama Chomoa Coins itahusisha benki zote nchini na maduka ya jumla. Kampeni hii inalenga kuhakikisha sarafu hizo zinabadilishwa kwa noti. Kwingineko, duka la jumla la uchumi limezindua kampeni ya miezi miwili ya kuimarisha sekta ya utalii humu nchini. Kampeni hiyo ijulikanayo kama Talii Kenya na Uchumi inafanywa pamoja na bodi ya utalii nchini maarufu kama Kenya Tourism Board. Hatimaye mkutano wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki umeng'oa nanga hapa jijini Nairobi. Mkutano huo wa kila mwaka unatarajiwa kufikia kilele siku ya Ijumaa, wakati marais wote watano wa Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi watakutana pamoja hapa jijini.
Na mwanahisa, sasa zamu ni yenu.
Kocha Jan Koops atasalia miongoni mwa wakufunzi wachache wa klabu ya AFC Leopards ambao walionyesha ustadi katika kibarua chao. Kwa sasa kocha huyo yuko likizoni akisubiri msimu ujao kuanza. Victor Ogale aliweza kupatana na mkufunzi huyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kocha Jan Koops alijiunga na AFC Leopards mwaka jana na kuiwezesha klabu hiyo kumaliza katika nafasi ya 5. Msimu huu rekodi yake haikuwa mbaya kwani Ingwe ilimaliza ya 3. Hata hivyo, msimu huu kocha huyo alikumbana na mawimbi katika kazi yake na kwa wakati mmoja karibu apigwe kalamu. Kwenye mahojiano ya kipekee na runinga ya KTN, kocha huyo amepasua mbarika na kusema kuwa kupata nafasi mufti ya kuendeleza shughuli zake kama kocha.
Okay, there are very good members in the executive committee. Also, Magelo, yeah, our chairman, is a very good chairman. But there are some members in the EC, they don't know how to act in a professional club.
Wiki jana kulikuwa na ripoti kwenye vyombo vya habari kuwa amepigwa kalamu na Ingwe pamoja na dawati lake la kiufundi, lakini kocha huyo alisema kuwa bado hajapokea barua rasmi kuhusu swala hilo.
Nobody was calling me and said, okay, you are released. Nobody. I only heard it from the media. I saw it in TV.
Koops aliongeza kuwa wabanduki humu nchini hivi karibuni na atasalia kuishi Kenya.
I like Kenya. I love Kenya. Kenya is now my country.
I decided to stay in Kenya till the end of my life. I don't go back to Europe, no.
AFC Leopards ilimaliza katika nafasi ya tatu na alama 57. Victor Ogale, KTN Michezo.